Na mtazamaji, tunaanza na taarifa ambazo za majonzi kuanzia jana na majonzi yanaendelea hadi kufikia sasa, ambapo watu watatu wanahofiwa kufariki huko Mombasa baada ya boti iliyokuwa imebeba washiriki 22 wa mashindano ya Afrika Mashariki ya Bahari kupinduka ndani ya Bahari ya Hindi.
Na watu 19 waliokolewa huku baadhi yao wakiuguza majeraha hospitali.
Na familia za waathiriwa zinataka hatua ichukuliwe dhidi ya waandalizi wa mashindano hayo kwa kukosa kuweka mikakati ya kudhibiti usalama wa washiriki.
Na Safina Achieng' Ouma ana maelezo zaidi.
Tamasha la Afrika Mashariki la Bahari huko Mombasa lililokuwa limevutia mamia ya watazamaji na washiriki liligeuka kuwa mkasa baada ya boti iliyokuwa imebeba washiriki 22 kupinduka na kuzama katika Bahari Hindi. Jamaa na marafiki wa waliohusika katika ajali hiyo walifurika katika hospitali ya Coast General walikofikishwa manusura. Wanasema kucheleweshwa kwa zoezi la uokoaji kulizidisha maafa.
Tuling'ang'ana sana pale kwa boti kitambo tufikiwe, na wakati tulifikiwa na boti mbili, na there was only one life that floater, the ring floater enye ilitupwa. Hiyo moja ndio ilikuwa imetupiwa sisi watu 22.
Hadi sasa watu 19 wameokolewa huku idara mbalimbali zinazosimamia zoezi la uokoaji zikiendelea kuwasaka watu watatu ambao hadi sasa hawajulikani waliko na wanahofiwa kufariki.
Tuko na boats nne from the Navy. We have a boat from the Kenya Coast Guard. We have a boat from Kenya Maritime Authority. We have Kenya Forestry Services, Kenya Wildlife Services, and equally the County Government of Mombasa.
So tunawaambia wastahimili, wapatie ile teams zinafanya kazi nafasi ya kufanya kazi, waweze kutafuta hizo mwili tuweze kuzitoa kwa bahari.
Walioshuhudia wanasema washiriki wengi walikosa jaketi za kujiokoa wakati wa mashindano hayo.
Last 2 days life jackets na kasia zimekuwa kwa boat all along. Leo training, leo mashindano, no life jacket katika hizo boat. So mlikuwa mna expect we are being rushed, let's get back to the boat tushindane.
We just want to know the management, the safety zenye zilikuwa zimewekwa hapa, the safety measures zenye zilikuwa hapa hivi. And then we want to know the event ilikuwa imeorganizwa na nani? Na nani? Who hold that event?
Tamasha hilo lilianza Alhamisi kwa lengo la kunadi michezo ya majini, utalii wa baharini na uhifadhi wa mazingira. Kwa sasa limesimamishwa, zoezi la uokoaji likiendelea. Safina Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.